Makatibu Wenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mfenesini wamefanya ziara ya kutembelea miradi ya maendeleo ya serikali na sehemu za vivutio vya utalii vya Zanzibar. Na Mala Suleiman ana undani wa taarifa hiyo.
Akizungumza mara baada ya kumaliza ziara hiyo, katibu wa itikadi na uenezi wilaya ya Mfenesini Mariam Suleiman Bakari amesema ziara hiyo inalenga kuangalia utekelezaji uliofanywa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi katika kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa kweli tumeridhika kuona utekelezaji mkubwa wa ilani ya Chama cha Mapinduzi unaofanywa na Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli tumeona maendeleo makubwa kama tulipopita pale katika bohari ya mafuta, tulipopita katika mitambo ya gesi, lakini tulipopita katika lile tenki la maji. Kwa kweli kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi tumeridhika sana na utekelezaji huu. Tuliamua kwa maksudi kufanya ziara hii kukagua utekelezaji huu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa maksudi kukisemea Chama cha Mapinduzi, lakini kumsemea Mheshimiwa Rais wa Zanzibar.
Katibu siasa uenezi mkoa wa Kaskazini Unguja Hamada Shah Vuai na katibu mwenezi wilaya ya Kaskazini B Saleh Hassan wamewataka makatibu wenezi kutambua majukumu yao na kushajiisha wanachama wa CCM kujiandikisha katika daftari la mpiga kura ili kukipatia ushindi chama hicho.
Jambo la mwisho sio kwa umuhimu, ndugu zangu wana CCM, mawenezi wenzangu, Januari 2025 tunategemea kuingia kwenye daftari la awamu ya pili la mpiga kura karibu nchi nzima. Kwa upande wa Zanzibar, daftari hili linaenda kujikita kutamatisha utaratibu wa usajili wa wananchi, sio tu wanachama, bali ni wananchi wa Zanzibar kuingia katika uhalali wa kuja kupiga kura ifikapo 2025. Kama vyama vya siasa vingine vilivyobakia 17, na sisi wana CCM tuna dhamana ya kuhakikisha chama chetu kinashinda kwa nguvu zote.
Serikali yetu chini ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan wameamua kutendea haya. Hivyo kwanza niwapongeze kwa kuja, lakini yale mazuri ambayo mmeyaona ndani ya mkoa wetu, basi mtakaporudi huko tusaidieni katika kuwahabarisha wananchi ambao walikuwepo huko. Ni sisi wenezi ndio wenye siasa jamani. Maendeleo yote ambayo yanafanyika katika nchi hii, ikiwa ndani ya wilaya yako, nje ya wilaya yako, lakini yanafanyika Zanzibar, basi sisi tuna wajibu mkubwa kuhakikisha tunayanadi na kuyasambaza ili kila mtu ajue.
Naye naibu mstahiki meya jiji la Zanzibar Haitham Muhidin Khamis amesema wenezi ni wasemaji wa Chama cha Mapinduzi, hivyo wana jukumu la kukisemea chama kwa utekelezaji uliotukuka wa ilani yake.
Ambayo imetekelezwa na viongozi wao na viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna budi viongozi hawa, wenezi hawa ni kupita kuisemea ilani ya Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Kaskazini ilivyotekelezwa. Imetekelezwa, mmeiona, bila ya kumanake, bila kupesa maneno, muyasemee haya masokoni, majumbani na hususan watoto wetu.
Wenezi hao wametembelea maeneo mbalimbali ikiwemo bohari ya mafuta na gesi Mangapwani na miradi ya maendeleo ya maji na barabara. Namala Suleiman, ZCTV Habari.